Ujumbe wa leo unasema Mungu wa marejesho. Tutakwenda kujifunza eneo hilo na ninaamini Mungu atakwenda kusema na maisha yako. Tasoma kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10 unasema hivi: kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Baba, asante kwa neno hili. Wewe ni Mungu unayetawala na unayeishi. Tunapokwenda kujifunza wakati huu, hakika wewe ni Mungu na unakwenda kufanya tena kwetu. Bwana, kanitumie tu sawasawa na mapenzi yako vile ambavyo umekusudia Bwana. Inashuka ili wewe uinuliwe. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Wakati tena nitakuongezea andiko alafu ili tuweze kuendelea tena. Nitakusomea kitabu cha Yohana 10:10 inasema hivi. 10:10 Yohana inasema hivi. Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunajifunza kwa habari ya Mungu wa marejesho. Nianze kusema kwamba tunaposema, punguza tena kidogo hiyo. Tunaposema Mungu wa marejesho, tuna maana ya kwamba ambapo yako mambo ambayo kwenye maisha yetu aidha yamechelewa ama aidha adui ameyachukua, na ndipo ambapo tunapokiri Mungu wa marejesho, maanake anarejesha yale ambayo ni haki yako. Yako mambo ambayo tangu tumezaliwa ni haki yetu kuyapata, ni haki kabisa, lakini adui aliyachukua. Kwa hiyo tunapokiri kwamba Mungu wa marejesho, ni kweli ni Mungu wa marejesho. Lakini neno hili ni namna ambavyo unapata ufunuo na kuliona kwamba hivi tunajifunza Mungu wa marejesho. Unaamini ni Mungu wa marejesho? Ukilibeba hilo neno, kuna maeneo ambayo Mungu utaona anarejesha tena yaliyoharibika ama shetani aliyoyachukua. Duniani hapa kuna pande kuu mbili tu. Kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Yohana tuliyoisoma inasema kwamba upande ule wa giza sasa unasema kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo alikuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini upande wa Mungu anasema mimi nalikuja, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo tunaona upande wa Mungu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mungu alikuja kurejesha yaliyoharibika kwenye maisha yetu, tupate uzima. Kama ni mgonjwa uwe na uzima. Kama kwenye uchumi manake ufanikiwe kwenye hayo maeneo. Kama ni watoto uone wanafanikiwa kwenye hayo maeneo. Ndio maana tunasema Mungu wa marejesho kwenye yale ambayo ni haki yako adui ameyachukua na Mungu akayarejesha. Sema katika jina la Yesu Kristo, leo narejeshewa yaliyoibiwa kwenye maisha yangu. Haleluya. Ukisoma tena, ngoja nikujengee tu msingi. Yohana 11 mstari wa 43 na 44, nitasoma hapo, kuna kitu pia kabla tujaweza kuendelea mbele zaidi. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, 43 44 inasema, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sikiliza, Lazaro alikufa, Haikutosha tu kufa, wakati wanamweka kwenye jeneza, wakati wanamzika walimfunga sanda. Biblia inasema kwamba hivi wakamtoa nje akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Manake amefungwa mikono, amefungwa na miguuni. Japokuwa huyu mtu amekufa, lakini Yesu alipofika amekufa kabisa, amezikwa na siku 4, ananuka. Lakini Yesu alipofika, ambaye ni Mungu wa marejesho, aliweza kurejesha uhai tena. Lazaro alikuwa hawezi kufanya chochote, alikuwa hawezi kufanya kazi. Lazaro akarejeshewa uhai, uzima, na akawaambia mwacheni aende zake. Manake aende akayafanye yale ambayo tayari alikuwa hawezi, yale ambayo alikuwa ameshashindikana, aende akayatende tena baada ya Yesu kuwepo pale. Bwana apeswa sana. Tunaanza kuona Mungu anapokuwepo mahali, hata kama kuna jambo lililoharibika, ana uwezo wa kurejesha tena. Adui walikuwa tayari wameshafanya uharibifu kwenye maisha yako, lakini Mungu anapoingilia kati ile kesi ya kwako, jambo la kwako, unaona tena kuna nuru inayoingia, yanarejea tena yaliyoharibika, kwa sababu Mungu ameingia mahali hapo. Yesu alipoingia kwa Lazaro, dada zako wamejikatia tamaa, Mariamu amekata tamaa, Martha amekata tamaa, lakini Bwana wa marejesho alipofika akaliamuru kaburi ya kwamba Lazaro toka, na Lazaro akatoka tena, akasema mfungueni sanda, muondoeni leso na muache aende zake tena. Rika pasika leo, hata kama kuna mambo ambayo yameshikiliwa, yamefungwa, kwa ujumbe huu tu Mungu anakwenda kuyarejesha, na tayari unaanza kwenda tena, unaanza kuona yale yaliyopotea, Mungu anayatengeneza tena kwa upya, yanafanyika tena, kwa sababu Bwana wa marejesho ameingilia kati kesi yako katika jina la Kristo. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mungu wa marejesho. Kwa nini Mungu afanye marejesho? Ama kazi ya neema ya marejesho ni nini kwenye maisha yetu? Kwa sababu tunamwona Yesu alikuja ili sisi tuliopotea, manake afanye kufa pale msalabani ili sisi turejeshewe tena ule uhai, uzima. Manake ile dhambi ambayo ilikuwa imeingia ndani yetu aiondoe na turejeshewe tena kuitwa wana wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Sema leo, hata kama kuna mambo adui aliyoyaharibu, lakini ninamwamini Bwana wa urejesho anakwenda kurejesha kwenye maisha yangu yaliyopotea na yaliyoshindikana, ninakwenda kuyapokea. Sema amen. Tuangalie kazi ya neema ya marejesho kwenye maisha ya mtu. Tuangalie kazi yake. Kwa nini Mungu afanye urejesho kwenye maisha ya mtu? Bwana pesa sana. Nimekwambia leo nitakuwa na muda mchache sana. Haleluya. Jambo la kwanza, lengo la Mungu kufanya marejesho kwa mtu ni kumfanya adui yako ajutie kwenye kile ambacho amekufanyia. Sikiliza, yani Mungu anafanya marejesho kwako, anafanya marejesho kwangu, anafanya marejesho kwenye eneo lile ambalo kuna uharibifu, ili kumfanya adui yako ajutie kwenye kile ambacho alikutendea, ili kumfanya shetani manake ajione hafai, ajidharau. Kwa nini Mungu anarejesha? Lazaro alikufa, lakini Bwana alipofika akarejesha. Sikiliza, mauti ikanyamazishwa, uhai ukaingia tena. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo Mungu anaweka marejesho ndani ili kumfanya adui aliyesimamia uharibifu kwenye maisha yako, maana yake ajutie tendo lile la kuweza kufanyaje, kukufanya wewe uweze kuharibikiwa. Sikiliza nikwambie, Ayubu akaharibikiwa. Ayubu akaharibikiwa kila kitu, mali zake zikaharibika, watoto wakafa, lakini Bwana wa marejesho, sikiliza, adui alijua kwamba Ayubu amemkomoa, alijua Ayubu amemweza, lakini Bwana wa marejesho alipokuja, Ayubu alipewa mara mbili zaidi. Na mimi namuona Bwana wa marejesho anapokuja hakupi sawa sawa na vile ulivyokuwa navyo, anakufanya unakuwa zaidi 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 ya pale ambavyo ulivyokuwepo, kwa sababu umeruhusu Bwana wa marejesho aingilie kati tena. Sikiliza, unapokuwa na peni hii, Sikiliza, adui akaichukua. Mungu anapokuja kufanya marejesho haimaanishi kwamba Mungu anakuongezea peni nyingine mbili, hapana. Manake Mungu anakupa kiwanda cha kuzalisha kabisa kalamu hizo. Manake wewe unaanza kumiliki kampuni tena. Ndio Bwana wa marejesho. Yaani anarejesha zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwepo. Anakupa zaidi ya vile tena ulivyokuwepo. Huyo ndiyo Bwana wa marejesho. Haleluya. Anarejesha zaidi ya vile. Bwana apewe sifa sana. Sema leo, leo ninamuona Bwana kwenye maisha yangu anakwenda kurejesha yale yote yaliyoibiwa, ninakwenda kuyapata katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Fungua kitabu cha Wakorinto kwenye hiyo pointi, andika hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 hapo. Tuliomba mvua na mvua imenyesha. Tulimshukuru sisi. Ilikuwa ni lini tulimshukuru Mungu kwamba amesikia maombi yetu? Ilikuwa lini tunakuja? Ilikuwa lini? Tulimshukuru Mungu. Kwa hiyo hizi ni neema zote. Haleluya. Anasema hivi Bwana pesa sana. Mvua ikinyesha ni baraka. Usianze kusema mimi sijalima. Ujalima unamtegemea mkulima. Haleluya. Tunategemeana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inasema hivi Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Inasema ambayo mwenye kuitawala dunia hii hawakuijua hata mmoja, maana kama waliijua wasinga alimsulubisha Bwana utukufu. Aha. Sikiliza, Yesu walimsulubisha, hawakujua kwamba katika kumsulubisha na kufa kwake kwamba ipo siku moja atafufuka tena. Unanielewa vizuri? Adui anapopanga kukumaliza zaidi, anapohisi amefanikiwa, kumbe kuna kitu kingine kinaitwa Bwana urejesho anayerejesha. Yesu akaingia kaburini, lakini akarejeshewa uhai, akafufuka tena, na sasa hivi yuko kwa Baba, manake ameenda kutuandalia makao. Ninaona mambo ambayo adui ameyaua yameondoka kwenye maisha yako, manake Bwana anakurejeshea tena katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, tunapoisikia hii Injili, mpango wa adui kwenye ile bustani ya Edeni ni kumtenda Mungu dhambi. Alijua kabisa kwamba tutakapomtenda Mungu dhambi tutaondolewa ule uzima wa milele, lakini Yesu alikuja akafanya urejesho. Mimi nakwambia hivi, hautoiona mauti. Kuna watu hapa mtaishi, kwa sababu ndio ahadi ya Bwana ya kwamba tutakwenda kule tena ambapo hakuna kuharibika, hakuna kifo tena. Tutamsifu Bwana daima milele, manake tutaishi tena, yako maisha mengine baada ya hapa. Adui ya kwako arabosika randabasika, na akaaibike tena na akajute tena, kwa nini nilitenda ubaya? Manake Mungu leo anakwenda kufanya marejesho zaidi. Sema amen. Haleluya. Kuna mtu ambaye nazungumza naye kwenye hili neno. Ukilibeba hili eneo, Mungu anakufanyia marejesho mahali ambapo unaona kuna uharibifu. Unajua kuna wakati adui, ukitaka kujua adui yako ni nani, wakati ubaya unapokuja unamwona anaanza kushangilia. Anasema tulijua tu kwamba itafikia mahali atakwama. Anasema kwamba tulijua tu kwamba hizi ni kelele. Tulijua kwamba hawezi kwenda kiumbali. Maanake hizi ni dalili za watu ambao hawataki kuona unapiga hatua zako. Hizi ni dalili ya kwamba hawa ni adui zako. Rikabosika. Lakini Mungu anapoingilia kati, anapofanya urejesho, wataona tena ile furaha iliyoondoka kwako imerejea tena, na Mungu anakupa zaidi kabisa. Wataona yale yaliyoharibika, Mungu anarejesha. Kwa nini? Ni Bwana wa urejesho. Sema leo, sema leo, Bwana wa urejesho, rejesha tena ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Namba 2, kwa nini Mungu afanye urejesho kwako? Kukufanya uwe bora kuliko mwanzo. Sikiliza, sikiliza. Kuna wakati mwingine nimejifunza, shambulizi linaweza likaja kwenye maisha yako, na shambulizi linakuzofisha katika hali ya kibinadamu, lakini kumbe kuna vitu vingine vinakuja ili vikufanye kuwa bora zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa mwanzo. Sikiliza, kwenye kila pito kuna somo la kujifunza, na hilo somo la kujifunza linakufanya uweze kuwa bora zaidi zaidi ya wakati mwingine. Haleluya, haleluya. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo jambo la pili ni kukufanya uwe bora kuliko mwanzoni.
kuliko mwanzoni. Ninawaona watu ambao wameharibikiwa mahali, ninaona watu ambao wamepita kwenye mapito magumu, lakini mimi nikwambie Bwana urejesho anakwenda kukufanya kuwa bora zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa. Kwa nini? Yeye ni Bwana wa matengenezo. Rika pasika. Usiangalie leo mwanadamu anazungumza nini, anakusema nini, lakini mwambie yuko Bwana wa marejesho anayenifinyanga kwa upya. Manake nitatoka, nitakuwa na ubora zaidi kwenye hilo eneo, tena sitaweza kuharibikiwa. Kwa nini? Bwana atanifanya kuwa bora zaidi. Leo hapa Bwana wa matengenezo akufanyie urejesho wa yale ambayo yameharibika kwenye maisha kwako, ukawe bora kwenye ndoa yako, ukawe bora kwenye kazi yako, ukawe bora maeneo yote, kwa sababu ya Bwana wa urejesho anayefanya urejesho kwenye maeneo. Sema amen. Haleluya. Anakufanya kuwa bora zaidi. Angalia Yusufu, alionekana si chochote, alionekana si wa maana, akapita kwenye mikiki mikiki mingi, lakini kumbe ile mikiki mikiki ilikuwa inamtengeneza aweze kuwa bora zaidi ya wale ndugu zake. Na mimi leo nakwambia na kutangazia, adui za kwako wameachilia mapigo kwako, lakini haujaweza kuangamia, na neno hili limekuja leo linakufanya kuwa bora zaidi ya vile ambavyo adui alitarajia. Ataona unamaliza mwaka, ataona 2023 unaifungua kwa upya, unapiga hatua zaidi, kwa sababu Bwana wa ubora anakwenda kukufanya kuwa bora. Sema nauona ubora wangu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Lazaro akatoka kaburini akarudi kwenye ubora ambao zaidi ya wanadamu wengine, manake Bwana akampa uhai, na Yesu akasema mwacheni aende zake. Rika pasika leo ukarudi kwenye ubora ule ule. Kama kuna mahali umeshikiliwa, umefungwa, manake adui za kwako, kamba zinakwenda kukatika, minyororo inakwenda kukatika, unakwenda kwenye ubora wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema leo ninakwenda kwenye ubora wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kwenye ubora. Sema leo ninakaa kwenye ubora. Jambo la tatu ni hili, niko fasa leo zaidi ya maelezo. Jambo la tatu ni hili. Jambo la tatu ni kuondoa aibu yako. Mungu anafanya marejesho kwa mtu, kwa watu, ili kuondoa aibu. Adui siku zote ni mtu wa kutengeneza aibu. Anakutengenezea aibu kwenye maisha yako, anakutengenezea aibu kwenye ubinti wako, anakutengenezea aibu kwenye umama yako, anakutengenezea aibu kwenye ubaba wako, anatengeneza aibu kwenye utumishi, kwa watumishi wa Mungu. Lakini Mungu anapoingilia kati ile kesi, Mungu anakwenda kufanya marejesho yale yale yaliyoaibika na kuiondoa aibu. Sema leo Mungu anaiondoa aibu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sikiliza, unapokubali Bwana afanye marejesho, anakufinyanga kwa upya. Ile aibu ambayo adui alitangaza, ataona unashinda na ataona kabisa unaishinda. Unatoka kwenye ile kongwa la aibu aliyokutengenezea, Mungu anakuvusha kwenda sehemu nyingine. Ninaona watu wanavaa shela, japokuwa adui alikutengenezea aibu ya kutokuvaa shela, lakini Mungu anakuvisha tena. Ninaona tena biashara yako inakwenda, ninaona maisha yako tena yanaendelea, ninaona tena kwenye ndoa yako unakuwa na ubora. Ile aibu ambayo adui ameitengeneza inatoweka ndani yako. Sema amen. Mungu anaondoa aibu. Mungu akamwondolea aibu Ayubu ya kuitwa masikini wakati alikuwa na utajiri wa kutosha. Mungu akamfanya kuwa zaidi ya vile ambavyo adui alikuwa anadhani. Haleluya. Adui, aibu ya kwako inaondolewa. Inaondolewa. Bwana asifiwe sana. Inaondolewa. Mzee akawa anafundisha hapa asubuhi, akasema mimi kupitia kuwepo hapa nimejikuta nafunga ndoa. Maana yake ni kitu ambacho pengine alikuwa ameshaondoa kwenye akili yake. Eti mzee, inawezekana. Lakini anasema nashangaa, manake ni Mungu kukuondolea aibu. Kuna mazingira ambayo adui anatengeneza aibu, lakini Mungu anapoingilia kati hiyo kesi ya kwako, anakuondolea aibu kwenye hilo eneo, na adui unamshinda, anaona tayari umekwisha kuvuka. Japokuwa alipanga uwe na aibu, lakini Mungu anakuvusha kwenye hilo eneo. Sikiliza, pigo lolote linapokuja kwenye maisha yako, kumbuka adui yuko kazini. Kushambuliwa kupo, Lakini ile sauti ya Mungu ikaendelea kubaki kwenye ufahamu wako na ukapata ujasiri wa kuishinda kile kitu kilichokuja kwenye maisha yako. Maanake ile tu kupata ujasiri, tayari shetani anatetemeka, tayari shetani unamzofisha, anaona tumeachilia pigo, lakini huyu mtu mbona kazidi kusimama, mbona huyu mtu kazidi kuendelea? Kwa nini? Maanake tayari mbingu zimeanza kuiondoa aibu ya kwako ambayo adui aliitengeneza. Sema amen. Haleluya. Hata wanangu ambao leo mmesimama hapa, tumezungumza kwa habari ya kwamba kuwatenga. Mimi nawaambieni hivi, yani hilo jambo lishindeni. Hizi vitu vingine ni hila za adui ili usifike kule unakotakiwa kwenda. Wewe unatakiwa kushinda ile mikiki mikiki. Unaanza kumwambia Bwana, najua wewe unaniondolea aibu. Adui ametengeneza mazingira fulani, lakini bado naziona ndoto zangu, bado naiona kesho yangu, bado inawezekana tena, bado inawezekana tena, inawezekana. Haujapoteza, simama na Mungu afanye marejesho ya yale ambayo Mungu ni ahadi yake kuweza kutendea. Anza kumwambia Bwana, Bwana marejesho, nirejesheni haki yangu kuvaa suti, ni haki yangu kuvaa shela, ni haki yangu watu waje wanipongeze, waseme umevuka. Ni haki yako, ione hiyo na anza kuidai, manake Bwana marejesho yupo anayerejesha. Haleluya. Wangapi leo wanasema Bwana ananiondolea aibu? 2023 naondolewa aibu. Sitakuwa kama vile ambavyo nilivyo tena, manake Mungu ananifanyia kwa upya tena, anakutengeneza kwa upya tena, anaifunika aibu ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Watapanga, watahisi kwamba wewe ndio umefikia mwisho, lakini watashangaa Mungu anakuvika vazi la utukufu, na ile aibu walioitarajia inaondoka. Aibu itarudi kwao, ila wewe utavuka. Haleluya. Haleluya. Hivi hujawahi kuona mtu anakutabiria mabaya, alafu unashangaa kwenye ule ubaya umeuvuka, alafu ulimjua, aibu inarudi kwake katika jina la Yesu. Kwa nini? Manake umeshinda kwenye hilo eneo. Na mimi nakutangazia, Bwana anapofanya marejesho, yoyote aliyetengeneza uharibifu kwako, imradi ni mwanadamu, rika pasika, ukawafahamu hao, na Mungu wako akaonekane wakati anakupa urejesho, wakati anakuinua zaidi na zaidi. Kama Mungu amepanga uwe na kiwanda katika mji wa Geita, na pokea kwako. Kama Mungu amepanga uwe na kampuni ndani ya Tanzania hii, pokea kwako. Mungu akakupe marejesho. Amini, inawezekana. Unajua watu nyinyi hamuelewi Mungu. Hivi mnamuelewa? Kuna mtu mmoja anaitwa somebody anaitwa Majaliwa, amekuwa maarufu kwenye mitandao na ameishia form 2. Lakini Ijumaa ametinga, yuko kwenye bunge, kijana watu amepiga suti, alafu amepiga na nne pale, amekaa pale. Sikiliza nikwambie, Bwana wa marejesho anapoingilia kati maisha yako, haijalishi uliishia la kwanza A, haijalishi la kwanza A, nakwambia anakuketisha na wakuu, utake usitake, utaingia tu kwa sababu ni Bwana ameingilia kati. Sikiliza, historia yako ukifuatilia, alishindwa kuendelea na masomo kwa sababu wazazi walikuwa hawana uwezo, akaanza kuwa mvuvi. Lakini hebu angalia, sikiliza, Mungu anapotaka kumuinua mtu, kumtoa mahali, na Mungu anapotaka kulikuza jina lako, rika pasaka, haijalishi. Mungu akubariki mke wangu. Haleluya. Mungu amina, Mungu ubarikiwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Mungu anapotaka kufanya kitu anatengeneza mazingira, haijalishi tukio litahuzunisha watu. Nimejifunza kuna tukio jingine linatokea watu wanalia, lakini wakati watu wanalia hii, kuna mmoja hapo anainuliwa na Bwana. Raka pasaka. Watu wanalia, lakini kuna mmoja ndio maisha yake yanatoka. Yanatoka. Yani unaweza ukasema ni vipi, lakini wakati wengine wanalia, wanalia, wewe ndio kwanza unapasua. Raka pasaka. Mungu abarikiwe mwanangu, ubarikiwe na Jehova. Wakati mwingine analia, wewe ndio unapanda, wewe unakwenda, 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 unakwenda. Haleluya. Wewe unafikiri kama ile ndege isingedondoka Majaliwa leo tungemuelewa? Tungemuelewa? Singemuelewa Majaliwa. Unamuelewa wapi leo? Leo akaunti yake inanona. Inanona. Alipigwa milioni 1. Sijui na nani pale pale akampiga 3. Haya akaja kaa vizuri, GSM sijui akampiga milioni 5 na pikipiki. Jana kaingia bungeni, Ijumaa kaingia milioni 5 na ushe huko, akaunti inanona. Na vinginevyo ambavyo havijasemwa ni vingi. Alafu amepata ajira ya kudumu. Hivi hujawahi kuona mtu ambaye anapewa ajira ambayo hajatuma hata maombi ya kazi? Hivi wewe unaelewa? Lakini wewe, yani hujaomba.
Hujamwambia mtu, lakini yeye mwenyewe anasema na apewe ajira ya kudumu huyu mtu, haijalishi darasa lilo nalo, lakini apewe tu, aingie moja kwa moja kwenye mfumo. Rakapasaka leo Bukoba kupitia Majaliwa, Rindabosaka leo Majaliwa kawa maarufu kwa sababu Bwana amefanya marejesho kwenye maisha yake. Adui aliyoyaiba ameyarejesha kwenye tukio hilo hilo, Mungu kampenyesha na amekwenda tena viwango vingine. Unapozungumza Mungu wa marejesho, hachunguziki mahali ambapo atatokea. Yaani unaweza ukawa unachimba choo kwako, unakutana na dhahabu hii hapa. Ndio Mungu wa marejesho huyo. Unaweza ukawa unafanya kitu fulani, wewe hujanielewa. Hujanielewa. Mimi unajua nimekaa ile tukio nikajiuliza, watu wanalia, 19 wamekufa, watu wanalia. Lakini kuna mtu mmoja pamoja na kwamba wanalia, anasema Bwana, cha kutumaini sina ila ningepataje kuajiriwa na Mama Samia? Ningepataje kukaa na wakuu wa nchi? Hivi unajua yule kijana anakutana na mkuu wa nchi, anakutana na yule mama. Anakutana na yule mama. Yule ndio kashatusua. Yaani yule ile nyota yake ilivyokaa, hata akisema anagombea ubunge jimbo la hapo Bukoba mjini, watampa tu. Watampa. Utake, watampa, nakwambia. Tayari ameshatusua. Mungu wa matengenezo anapokuja kwako, inawezekana kuna mtu lazima alie, alafu wewe unapanda unakwenda mbele. Rakapasaka, atalia, atanyamaza, lakini ushakwenda mbele, atakuona huko pale. Lazima mtu mwingine umkanyage, aumie, wewe uende mahali. Jifanye mama huruma. Kuna mahali ukijifanya mama huruma utokei. Utokei. Lazima uende. Uende kabisa. Uende. Wakati mwingine analia, wewe ndio unaenda. Umeelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Kuna mtu lazima afukuzwe kazi ili wewe uingie pale. Hujanielewa wewe. Hujanielewa wewe. Kuna mahali, yani muujiza wa Bwana unavyokuja unatengeneza machozi kwa watu. Wewe ndio unaenda. Raka pasaka. Na mimi naomba kwa neema hii, kwa ufunuo huo, Mungu akatengeneze marejesho kwa njia ambayo utakuwa maarufu kwa sekunde moja, dakika moja, siku moja. Leo mitandao imeingiza mafedha mengi kwa mtu mmoja anaitwa Majaliwa, shujaa wa hii nchi aliyeokoa kwenye ile ajali. Yule dogo ameingia kwenye kumbukumbu ya vitabu. Yaani mtu unaandikwa kwenye historia hata Mungu anavyobadilisha mambo. Umeishia form 2 ikashindikana, alafu leo unaingia kwenye nchi. Manake kumbukumbu zako zinaingia. Alafu kwa taarifa yako, mwambie jirani, kwa taarifa yako, Precision Air, ile ndege inakwenda kulipa watu waliofiwa wale na waliopata manusura. Kuna bilioni 170 ambazo watu wanatakiwa kulipa. Mwambie kwa taarifa yako, na yule dogo anaitwa Majaliwa yumo miongoni mwa watu ambao watapigwa mabilioni ya fedha. Raka pasaka rabosika. Madamu unaishi usijikatie tamaa. Mungu wa marejesho anaweza akafanya jambo lolote wakati mmoja, siku moja, dunia ikakuelewa ya kwamba uko mtu fulani ulioko Geita, inawezekana kwako. Bwana wa marejesho anapokwenda kuingilia kati, amini ya kwamba inawezekana. Acha kujikatia tamaa. Acha kukata tamaa. Mungu akafanya. Sikiliza, ameiondoa aibu. Ukiangalia ile familia mahali anapotoka, nilikuwa naangalia mamake anahojiwa. Yaani aibu imekwenda kufutika. Wako mazingira mabaya, lakini Bwana urejesho. Kuna mjengo na uona pale unajengwa kwao, manake kashabadilisha mambo. Ni mtoto tu kwa siku moja tu, kwa kazi ile ile, na Mungu akatengeneza jambo. Sikiliza, kuna jambo lolote linapokuja mbele yako, inawezekana kuna fursa hiyo, kuna fursa hiyo. Mungu atengeneze jambo ambalo litatengeneza fursa kwako ya kuweza kutoka na kuweza kwenda mbele. Sema amen. Hujaelewa? Sema amen. Sema kila aibu aliyoitengeneza adui kwenye maisha yangu, Bwana wa marejesho, iondoe, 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 iondoe katika jina la Yesu. Sema amen.
Majaliwa leo hata akatinga jijioni akasema mimi ndio yule Majaliwa. Wanafungua tu mageto nasema mwacheni shujaa aende. Alafu anaingia anasema hapa GGM nimekuja kwa meneja nataka kazi. Wanasema sasa huyu dogo mpeni tu. Nyota ikishakaa sehemu na ukaeleweka sehemu, watu hawana maswali na wewe. Raka pasika. Inawezekana kwa sababu Mungu amefanya kitu. Mimi nikuulize kitu. Hivi hilo tumemuona. Mfano kabisa hapa mlango sasa hivi anaingia humu ndani, tumeshamfahamu. Si unanyanyuka unampa kiti. Na kuna mtu hapa anaweza akanyanyuka akaenda kuchukua soda na maji. Hajaambiwa ila anaenda kununua. Usicheze na nyota. Mungu akishaisafisha, akishairejesha, raka basa, hata maadui zako wanakuona unapaa, alafu wanajiuliza mbona katembea kwa umbali ambao hata tuelewi. Na waona watu ambao aibu zao zinaondolewa kwa sababu Bwana amerejesha, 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 amerejesha. Rabasika, sema inawezekana. Naona kuna kicheko cha mtu 2023. Naona unacheka mpaka jino la mwisho. Ninaona unacheka vibaya mno. Rika basika. Ila Mungu anasema shikilia hapo hapo. Usitoke hapo hapo. Ng'ang'ana hapo hapo. Kuna kicheko. Haleluya. Bwana pesa sana. Mimi nimejifunza wakati mwingine kuna maeneo kuna mtu aliye ili wewe utoke. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Haleluya. Ielewe hii. Bwana pesa sana. Jambo la nne, lengo la Mungu ni kurejesha mahusiano yako na yeye. Yani lengo la Mungu kufanya marejesho. Lengo lake ni kurejesha mahusiano yako wewe na Mungu. Ndio maana Mungu wa marejesho anarejesha mahusiano yaliyopotea. Soma maandiko Yeremia sura ya 13, 12 hapo. Mpaka 14 utaona hapo. Lakini pia Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa tatu utaona. Lakini Zaburi 51 mstari wa 12, acha nisome hiyo. Leo nimekwambia mimi nataka nikimbie na nimalize kwa uharaka zaidi, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Bwana pesa sana. Mstari wa 12 nasema hivi: unirudishie furaha ya wokovu wako, unitengemeze kwa roho yako ya wepesi. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho yako ya wepesi. Maanake anasema unirudishie furaha. Kuna watu wamepoteza furaha, lakini Mungu anapotengeneza mahusiano na wewe, unajua iko hivi, iko hivi. Mungu anaposema anarejesha furaha. Kuna wakati furaha inaondoka kwenye maisha ya mtu. Adui anakushambulia, furaha inaondoka. Adui anatengeneza furaha iondoke. Maisha yanakuwa hayana tabasamu, hayana furaha. Lakini anasema unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemezee kwa roho yako ya wepesi. Ninaona watu mnarudishiwa furaha, furaha kwenye uchumi, furaha kwenye maeneo yote, na Mungu anakwenda kukupa fursa 2023 ukazione fursa 2023 Mungu akupe watu wapya 2023 ukae vikao vipya tena vya kazi ambavyo vinakwenda kuinua maisha yako 2023 Mungu akubadilishie hata aina ya usafiri. Inawezekana kwako katika jina la Yesu. Inawezekana katika jina la Yesu. Inawezekana. Inawezekana. Haleluya. Yaliyoibiwa na yakarejee kwako katika jina la Yesu Kristo. Aliye na cha kwako na kikarudi kwako tena. Manake kuna watu wana vitu vya watu na kuna watu wana mambo ya watu. Mimi nakwambia kwa urejesho huu, kilicho cha kwako kinakwenda kurejea na kilicho cha kwako Mungu anakwenda kukupa. Kwa nini? Bwana urejesho anakwenda kukurejeshea. Sema Bwana nirejeshee, nirejeshee, nirejeshee. Anakwenda kukupa. Unaamini? Haleluya. Mungu wa urejesho anarejesha. Asema nipatie furaha. Mungu anakupa furaha iliyo ya kwako. Bwana pesa sana. Unajua unaweza ukabadilishiwa mambo. Ukabadilishiwa mambo, lakini Mungu anaweza akakurejeshea. Hivi ninapozungumza kurejeshwa, wewe unaona kwenye eneo gani? Kuna eneo gani? Kuna eneo gani? Yako maeneo ambayo ni mengi, ukifumba macho ama ukiona fika unaona kabisa kwamba hii ni haki yangu. Naona Mungu anakurejeshea mahali ambapo unatakiwa uwe, na Mungu anakwenda kukufanyia katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema napokea.
Sema napokea, sema napokea. Mungu atengeneze mahusiano na wewe, na Mungu anapofanya mahusiano na wewe utaanza kuisikia tena sauti ya Bwana kwenye masikio yako. Mungu anaanza kuzungumza na wewe, anaanza kukuonyesha hii ni haki yako na hichi ni cha kwako na hichi ni cha kwako. Kwa nini? Bwana wa marejesho anakupa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Unajifunzaje juu ya tukio hili la ndege? Unajifunzaje? Watu wanalia, ila kuna mmoja huku anafanya utalii wa mambo ya ndani. Anafanya utalii wa mambo ya ndani. Yaani kuna bajeti ambayo, unajua kuna bajeti zingine aga zinajitokezaga. Yaani yule ameanza kumega fungu. Yaani ametengenezewa ka bajeti. Alafu ngoja nikwambie, unajua hata kulala kwake kumebadilika, hata kula kwake. Alafu kumbe bwana watu bwana, hizi shida bwana zinatu. Dogo amekuwa soft, nilikuwa namwangalia pale bungeni amekuwa soft. Ka soft kasula, yaani unakaona kasula bwana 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 bwana, Mungu tuaingilie kati bwana. Yaani sura ya mtu inabadilika. Mpaka na mikao imebadilika, amekaa pale. Natamani ungekuwa unamuona. Amekaa pale. Unaelewa vizuri? Haleluya. Hata kulala kwake halali ile za 10,000 hakuna. Ndugu yangu ni viwango. Mzee hivi umeingia bungeni unafikiri we ni mgeni pale umeitwa. Unafikiri unalala kawaida? Si nyota 5 hizo. Umeelewa vizuri? Niliona mara mwisho anaondoka Bukoba kwenye ule uwanja. Anafunguliwa, yani naye anafunguliwa, maaskari wanamfungulia mlango, jamaa anaingia kwenye ndinga moja kali. Nikasema haya maisha kwa kweli. Yaani kuna vitu ambavyo vinabadilika. Yani kwenye mazingira ambayo hata uelewi imekuwaje, ila issue inabadilika. Ushawahi kuona mtu analamba eti mafunzo ya miezi 4 aingie kwenye ajira? Vinaingia akilini. Vinaingia akilini. Vinaingia akilini. Wewe vinaingia akilini. Vinaingia ukiwa na imani kwamba kumbe ngoma inawezekana. Yaani inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtumishi mmoja akaniambia hivi, kuna kijana mmoja, hii issue ilitokea Tabora, alikuwa anadharurika sana sana. Sana, hana kitu chochote. Lakini ilitokea kwenye benki iliyoko mkoa ule. Kukatokea no, akawa amesafiri akawa ameenda Dar es Salaam kikazi. Sasa kuna eneo fulani pakaa pana uharibifu, kumbe bwana amejifunza hata kwenye mabenki, kumbe bwana waga wanapoteza hela afu hawajui nani anayechukua kabisa, nani anayechukua. Sasa sifa ya yule jamaa aliyekuwa hana chochote, kajamaa kalikuwa kana Mungu ndani, kalikuwa kakipiga maombi, maombi yanaeleweka kweli kweli. Huyu meneja akasema hapana, hili jambo inabidi tuvuke kwa sababu hasara zimekuwa nyingi, na ni kweli ukiangalia hivi nani anayechukua humu ndani. Akakutana na taarifa za huyu jamaa ambaye hana chochote choka mbaya, amekataliwa. Unajua kuna mahali unachumbiwa mpaka unakataa, hauna kitu, umechoka, uko huyo. Akaambia huyu jamaa, bwana, kwenye haya maeneo yuko vizuri. Yaani nakwambia hivi, huyu jamaa alipewa ajira, alianza kupewa ajira kwanza, alipewa ajira fulani kwamba utakuwa unasafisha hapa, lakini angalau pia na kwenye eneo la maombi unatusaidia. Kwenye hili benki kuna vituko, kuna vitu vinapotea ambavyo haviwezekani. Hajasoma ila akapewa ajira. Walipoona yule jamaa kuingia pale, ule upotevu wa pesa umeondoka, yule bosi meneja wa pale, unajua kuna vitu vingine vinatokea ambavyo ukivichunguza huwezi kuelewa. Alimchukua yule akaenda akampiga suti, akamwambia wewe kazi yako hapa ni kufika ni kutamka tu maombi kwenye hii benki. Yaani jamaa analipwa kwa sababu ya kusema rika pasandabosika, kila chuma upete ndani ya hii benki na siamuru hao machuma ulete hao ndani ya hii benki hakuna upotevu. Jamaa akabadilika maisha yake kwa namna ile tu. Kwa namna ile tu. Kuna mahali Mungu achunguziki, mimi nakwambia. Kuna vitu ambavyo Mungu akiamua kuingilia kati inawezekana kwako. Inawezekana. Jana mimi nikakaa nikamwona yule mtu anafika mbali sana. Nikaona ile ni gia ya kuanzia. Lakini yule shujaa anaingia kwenye mfumo wa nchi. Na mimi tuko hapa na wewe shahidi, utakwenda kumsikia mbeleni. Tumpe miaka. Utamuona kama amepotea, lakini mpe miaka. Yule mpe miaka. Kuna namna ambavyo atakwenda kuchomokea, unasema ndio yule mtu. Haleluya. Mimi nakwambia hivi, mwambie jirani yako nipe muda.
Wewe nione kama nilivyo. Akili za Mungu hazichunguziki. Unalielewa hilo? Unalielewa hilo? Hazichunguziki. Majira ya kwangu na mimi Bwana atafanya sawasawa na alivyokusudia. Sema amen. Sema amen. Inawezekana Bwana wa marejesho akarejesha. Sema inawezekana. Haya, jambo jingine. Jambo la tano, Mungu anataka arejeshe baraka zako zilizoibiwa. Soma Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 21, alafu unaruka unaenda 23. Mimi sitosoma hapo, ila nitakwambia tu kulikuwepo na wanawake wawili waliokuwa na watoto. Majira ya usiku wakalala. Walipolala inasemekana kwamba eti mmoja akamlalia mtoto wake. Unajua hii ni ngumu. Hii ni ngumu. Ni sasa kama mimi siku ya kwanza nimepata mtoto, nikaa najiuliza hivi leo hapa tunalalaje? Hivi hatumlalii kweli huyu mtu aliyekuja? Maana yake staili ya kulala na mtoto ni issue nyingine tena. Lakini kashangaa usiku wa kwanza ukapita, hatuja kumbe yani unakuwa unalala unashtuka. Unajua mtoto wa kwanza, wewe msikie tu mtoto wa kwanza. Mimi najua experience ya mtoto wa kwanza. Mtoto mwanangu Elia alikunywa maji ya darasa si mwaka mpaka miaka mingapi? Eti mama, alikuwa miaka mingapi? Miaka miwili. Nilikuwa sitaki maji ya mtungini. Yaani ukimpa maji ya mtungini tutakosana. Dasani. Anakunywa maji ya kiwandani. Ya kiwandani. Yaani nilienda mbali nikamwambia mama yake hata kuoga na nunua lile mtungi kubwa aogeshwe. Yaani mtoto wa kwanza unacheza wewe. Huyu mtoto amepiga mayai. Yaani acha. Mtoto wa kwanza huyo. Akaja mwingine wa pili, mama yangu. Wa tatu, mama yangu. Kwa hiyo yani ngoja nikwambie, mnalala mnashtuka hivi hatujamlalia eh? Ah, yupo vizuri. Yaani mnalala mnashtuka. Sasa hapa mimi najiuliza eti hawa wakamla eti inawezekanaje kumlalia mtoto? Mimi sijawahi kuiona hii. Mzazi kabisa ulalie mtoto. Hapa inatuambia Biblia eti akalaliwa. Sasa alivyogundua amekufa, mmoja akachukua mtoto yule mzima akamweka kwake na yule aliyekufa akamweka sehemu nyingine. Bwana pesa sana. Lakini hapa kuna hekima iliyotumika ya mfalme kuamua hili jambo. Manake aliyeonekana mtoto amekufa wa kwake wakati kweli ni hai, hekima iliyotumika ya kimungu hapa alirejeshewa. Ndio maana nakwambia hivi, adui anaweza akakuibia lakini Bwana akakurejeshea. Adui anaweza akachengesha ila Bwana akiingilia kati anakurejeshea tena. Na Mungu anapokurejeshea, nilikwambia hata wiki iliyopita, na mimi ndio ninachotembea nacho, Mungu anasimamisha mpaka umri wako. Maana kama ni mbaba unaanza kuonekana ni kijana ambaye inawezekana hata tukaomba nafasi kivukoni ukaanza kusoma huku tena tunakuona unasali hapa. Kama ni mama pia na baba mnaweza kuanza kuulizana hivi tukaanze form 2 mnatafuta nafasi ya shule tena, mnarudi tena. Mungu anasimamisha umri, anakufanya unakuwa mdogo mdogo, unaanza kula mema ya nchi hapa. Mungu anarejesha yale ambayo yameibiwa kwenye maisha ya kwako. Sema amen. Si kuna watu wananielewa jameni. Hebu angalia jirani yako. Mwambie hivi, unajua kuna mema ya nchi hatujayala. Hivi unaanzaje kuenda? Jana nikawakuta timu ya praise hapo wanaimba wimbo fulani, nikausikia kwa mbali nikasema hawa watu vipi hawa? Mko mnaimba nyimbo gani? Hebu imba, mko mnaimba nyimbo gani? Tuonane wapi? Alafu mimi nikarudi nikamwambia nyinyi, nikauliza hivi, kuna mtu anataka atangulie kwa baba hapa? Nikamwambia kuna mtu hapa anataka atangulie. Maana yake mnatuambia tuonane bandarini, nani anataka? Nikamwambia mimi mchungaji wenu sina huo mpango. Sasa hizi nyimbo mnamuimbia nani? Nikamwambia badilisheni. Hii nyimbo sio sehemu yake hapa. Maana yake kuna vitu ambavyo bado. Mwambie wewe ndugu yangu, hujala bata la hii nchi. Kuna bata la wokovu. Mwelewa vizuri? Mungu amesema atakula mema ya nchi. Alafu Mungu amesema utamfurahia mke wa ujana wako. Ushafurahia, umefurahia wewe. Tunatakiwa tule mema ya nchi ambayo Mungu ameachilia. Sema mimi lazima nile mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Unatakiwa uizungukie hii dunia. Unausema uzuri wa Yesu Kristo huku unakula mema ya nchi. Bwana pesa sana. Sema leo mimi ni miongoni mwa watu ambao nitakula mema ya nchi.
Huku na usema uzuri wa Kristo. Haleluya. Wangapi wanaoamini hili jambo? Kama unaamini itafika majira nauliza bwana vipi unaondoka na ndege ya saa ngapi? Ah, mimi bwana ya jioni. Ah, mimi ya sikiliza, inawezekana. Hivi mtu amelala anajua hivi mtumbwi wangu nitaukuta uko salama ziwani, anaenda ziwani alafu anakutana na jambo jingine. Hii si kitu ambacho inawezekana. Akili za Mungu hazichunguziki. Mimi nikifikia hapo ndo nasema aisee, kumbe kila mtu ana wakati wake na majira yake. Ikifika kwako hakuna mtu atakaye kushika. Atakushika mkanda huku, atashangaa unakatika wewe unaenda. Alafu mazingira yakifika, yani Mungu anakutenga na watu ambao hata kama unajua yani hivi unatengwa hata kama na watu ambao yani unajua kuna mazingira ambayo yakifika, ndio maana watu wanasemaga huyu mtu analinga, sio analinga, ni wakati wake. Yani kuna watu ambao wanatakiwa kukutana nao sasa kwa huo wakati. Sasa yule dogo utaanza kumshikia umwambie bana njoo tucheze karata sasa hivi, atakuelewa? Atakuelewa? Yeye anapigwa simu na wakuu, atakuelewaje? Kuna mazingira ambayo ukae tu unaelewa kwamba huyu mtu Mungu kashamuinua, hii level sio ya kwangu. Kwa hiyo yale mazingira anambadilishia mpaka aina ya watu. Ndio unaanza kusema eti wanalinga. No, sio wanalinga, ni majira na upepo. Huyu mtu kashakuwa tena wa kiwango hicho, ameenda kwenye hiyo hali. Muelewe tu kwamba kwa neema hiyo naye ameshafika hapo, anabadilishiwa. Mwenzako anafunguliwa gari anaambiwa ingie, ukimfuata unaambiwa wewe vipi, hatukuelewi. Tunamuelewa huyu majaliwa. Sasa wapi na wapi? Utasema analinga. Kuna mazingira ambayo ukifika, sikiliza, kuna watu lazima waelewe tu, lazima utatengana nao. Utatengana nao. Sio wewe, ila mazingira yanakutenganisha. Ile hali inayokuja, zile baraka zinakutenganisha. Yusufu akajikuta ni mkuu, waziri mkuu, analindwa. Unaenda pale wewe ni ndugu yake, lakini unaenda kwa utaratibu. Ni ndugu. Leo mambo Mungu akikubadilishia hapa hapo ulipo, hata wazazi wako kuna namna ambavyo, yani kuna vitu vinaanza kwenda kwa utaratibu. Kwa nini? Kuna vitu vimebadilika. Bwana pesa sana. Naiona kwako, kwa mtu ambaye anaamini, na itakuwa kwako ya kwamba Mungu anapofanya marekebisho kwenye maisha kwako, anaporejesha vitu, anarejesha vile vitu ambavyo vimeibiwa, anakupa nafasi nyingine tena ya kwenda mbele zaidi. Usijikatie tamaa. Yule mtu anasema wakati anawaokoa akapigwa na kitu fulani naye akazima. Hebu angalia sasa. Yaani hebu angalia techniques za adui. Ameenda kuokoa, amefanya, lakini eti inatokea anapigwa na kitu fulani na yeye anazimia, anadondoka kwenye maji, naye anaokolewa. Yaani aliyefanyika shujaa naye aliokolewa ujue. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni competition. Shetani anaona huyu mtu anaenda sehemu. Ndio maana nakwambia kuna vitu hata kwenye ukoo wetu vinazuia tusipige hatua. Kwa wakati mwingine huyu mtu alikutana na ukinzani. Mungu anasema huyu ni majira yake ya kutoboa, lakini adui naye anajaribu kutaka kuzima ndoto za yule kijana. Lakini kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwepo, alisema hata kama umeruhusu azimie, lakini mimi nataka nikuaibishe wewe shetani. Ndio maana nakwambia hivi, Mungu anapoingilia kati anamwaibisha adui yako. Anasema ulitaka kumaliza, ulimfanya azimie, lakini mimi nimeruhusu mkono wa Bwana aokolewe, aende na afikie mahali ya utangaze wema wa Bwana, ya kwamba nilitaka kufa wakati naokoa wale watu, lakini kumbe Mungu alikuwa anawaza aliyo mema. Rakapasika, ndivyo ambavyo unavyokuona wewe. Yamkini ni mgonjwa, yakini yapo mambo ambayo yameharibika, lakini nilikwambia hayatangazi mwisho wako. Mungu yupo ambaye anakwenda kutengenezea mwanzo tena mpya, na adui wa kwako atakwenda kuaibika yeye katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unajua ingetokea akafa, ningesema naye alikuwa na kielele, anaendaje kuokoa? Anaendaje kuokoa? Mama yake akawa anamuuliza, hivi wewe hukuogopa atakufa? Anasema mama, nijitoa kabisa kwamba kama nikufa nife. Watu wanasema hivi wewe una kielele, umeenda kuamua majirani wanapigana, alafu unapigwa kofi pa unatoka damu poni, alafu anakuambia bado una kielele. Lakini ungeenda pale ukawaamua, alafu jamaa unashangaa ugomvi unamaliza vizuri. Jamaa anasema bana aisee, nakushukuru sana umetuamua. Kibunda hichi hapo ukiangalia milioni 1. Anasema aisee, kumbe ulifanya vizuri kwenda kuamua. Binadamu wako hivyo. Sikiliza, mazingira yakija, Mungu kama ameamua, unaweza ukapigwa kofi, lakini kwenye kupigwa kwako kofi, kumbe unayemwamua pale ukapigwa kofi, kumbe ni mtu fulani mwenye mamlaka, ukashangaa hali ya hewa inabadilika. Inabadilika.
Mungu anapotaka kubadilisha mambo kwenye maisha yako, anashuka kwenye mazingira ambayo haeleweki. Haeleweki. Haeleweki kabisa. Lakini yeye ndo anaanzia hapo. Bwana pesa sana. Nikwambie, kuna vitu kwenye maisha yetu vimeharibika. Mimi nataka nikupe tu kama dakika 15 za kuomba. Yaani ninapoitwa saa 7:30 mimi nataka nimalize. Kuna vitu kwenye maisha yetu adui amevigusa, ameviharibu. Lakini Mungu anapoleta ili somo, Mungu anakufanyia marejesho. Na mimi nakwambia hivi, kwa neno hili liamini. Kuna watu hapa Mungu atawafanyia vitu kwenye maisha yenu. Kuna watu hapa Mungu atatufanyia vitu. Usisahau kwamba Mungu wa marejesho niliyemwamini ndiye aliyeweza kunitendea na nikafika hapa. Bwana pesa sana. Wangapi ambao wanaamini na wanasema kwamba viko vitu kwenye maisha yangu vimeharibika, lakini leo Bwana wa marejesho, hebu kafanye marejesho kwenye maisha yangu. Bwana pesa sana. Mwambie jirani yako leo, wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Mwambie wewe leo unafanyika kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe. Sio mchungaji, ila wewe mwenyewe unafanyika kuwa nabii. Mwambie tunapokwenda kuomba inategemea na kinywa chako kinaomba nini na unaamini nini. Kwa leo tunakwenda kujitabiria sisi wenyewe. Na leo Mungu anapofanya marejesho hapa, utaona kuna vitu kwenye maisha yako. Utatoka hapa utaanza kuviona vinarejea. Kuna vitu ambavyo vimepotea utaanza kuviona vinarejea. Kwangu nitaanza kuviona vinarejea. Kwenye familia yangu utaanza kuviona vinarejea. Siku ya kesho inapoanza utaanza kuviona vinarejea. Nakwambia hivi vinarejea. Lakini noti jambo hili, kuna mahali pengine lazima watu wengine walie, mtu mwingine yaumie. Katika kuumia ndio Bwana anafanya hivyo. Ili elewe, elewa kabisa, elewa kabisa. Yako mambo ambayo yatakuja kwako kwenye maisha yako, na Mungu anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yako ambacho kitakwenda kuachilia baraka na utele zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Simama kwa miguu yako. Leo tunakwenda kumaliza kwa namna ya kipekee, na kila mmoja wetu hapa.
Naona mtu karibu anatoa gari, alafu hii ni ajenda ya siri, anafanya kwa siri, maanake ni surprise, anafanya kwa siri. Kwa nini? Ni sehemu ya kuonyesha namna gani anakupenda na kujali. Naona ni ajenda ya siri ambayo ni ya kuja kukushangaza, ni kama surprise. Ameanza kujipanga, naiona hiyo mipango ya siri ambayo iko ya siri ambayo Mungu aliniambia. Sema, ee Bwana wa marejesho, unayerejesha, ee Bwana Yesu, unayefungua mafumbo yote yaliyowekwa sirini. Baba, anza kurejesha, rejesha, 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 rejesha yaliyoibiwa, rejesha, rejesha hatua zangu, rejesha baraka zangu, rejesha hiyo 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 rakapasika, ndio hiyo, rejesha, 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 naiona, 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 naiona. Kuna mtu anapata fedha za kufanya mambo ya hayo mawazo alionayo. Kuna fedha inayokuja, kuna fedha inayokuja, kuna fedha inayokuja. Mungu anaweka uwezo. Naona mipango. Kuna mtu anawaza kwamba 2023 lazima nifanye surprise. Ni ajenda ya siri ambayo naifanya, lakini naona muujiza wa gari. Amini, Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, anayefanya tena, anayetenda tena. Naiona hiyo hali. Sema, Bwana, rejesha baraka zangu zilizoibiwa, zilizochukuliwa. Rejesha, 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 rejesha nyumba yangu, gari zangu, wanangu, watoto wangu. Rejesha, rejesha, rejesha upendo uliopotea. Rejesha, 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 rejesha. Omba kwa kumaanisha, tuna dakika 11. Omba kwa kumaanisha, unayapokea leo. Rejesha Bwana, rejesha uhai, rejesha uzima, rejesha Bwana, rejesha Bwana. Naiona hiyo, naiona hiyo, naiona kwako, naiona kwako, naiona kwako, naiona kwako. Hey. Sikiliza, Mungu anasema naona kadi za benki, lakini kadi za benki hazitunzi fedha. Naiona hii, naiona hii, naiona hii, naiona kadi ya benki, naiona kadi ya Benki. Kiamka nichukulie kadi yangu. Hii kitu ni unabii. Nichukulie hiyo. Ingia hapo ofisini nichukulie kadi yangu, nipe hapa. Naona kadi ya benki. Mungu ananiambia kuna watu na kadi za benki lakini pesa haikai. Naona Mungu anajaza vitu. Mungu anakwenda 2023 kwenye akaunti yako fedha itakaa, utatoa fedha na fedha zitakaa. Mungu anakwenda kufungua njia ambazo zitafanya uwe na fedha ambayo utatoa na kukidhi mahitaji ya kwako. Hili ni neno la Bwana ambalo Bwana anarejesha. Bwana anarejesha. Kama una kadi hapa, shika kadi yako. Na kama una pochi mwanaume, shika, itamkie hiyo pochi. Na kama una fedha, shika mkononi mwako, iambie fedha, ninaona urejesho wa Bwana kwenye mfuko wangu, sitokaukiwa kwenye mfuko wangu, sitokaukiwa. Iambie we wallet, we wallet nilikununua kwa ajili ya kutunza pesa, kwa ajili ya pesa kukaemo. Kuanzia leo wallet ya kwangu ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pesa itakaa, pesa itakaa, itatoka kufanya mambo ya maendeleo kwangu, hautopunguka tena. Kuanzia leo nakutamkia pesa itaanza kukaa, pesa itaanza kukaa, pesa itaanza kukaa. Tamka leo, itamkie hiyo akaunti. Tamka, Bwana marejesho anafanya hiyo. Tamka, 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 tamka. Inawezekana, inawezekana. Tamka, Bwana wa marejesho. Tamka, tamka. Sikiliza, mambo ya kimungu ni hayachunguziki, lakini Mungu anapoleta jambo kwa imani, shika mfuko wako, shika pesa yako, shika kadi yako, shika pochi yako, shika wallet yako. Tunatamka Bwana wa marejesho anarejesha hayo maeneo. Kama ni mgonjwa, shika mahali ambapo unaumwa, Mungu anakupa afya. Nina dakika chache za kutamka haya maneno, na inakwenda kuwa kwako na inakwenda kufanyika kwako, kwa sababu ni Bwana anayetaka ifanikiwe, ni Bwana anayetaka yafanyike haya mambo. Bwana wa marejesho ana uwezo wa kufanya katika jina la Yesu Kristo. Sema we wallet yangu, sema kwa sauti, we mfuko wangu, we pochi yangu, hii pesa mikono ya kwangu ninaitamkia kuanzia leo, pesa nitakamata, pesa itatoka, itatoka mashariki, itatoka magharibi, itatoka kusini, itatoka kaskazini. Pesa itanitafuta, na pesa ikifika kwenye mikono yangu, hiyo pesa itakaa, hiyo pesa itakaa, hiyo pesa itakaa. Leo baraka za kwangu, pesa za kwangu, ninaanza kuziita. Njoo, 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 ingia tena. Rakabasika, itamkia kaunti hiyo, naitamkia utele, naitamkia utele, naitamkia utele, naitamkia utele. Bwana, tengeneza mifereji, tengeneza mifereji, tengeneza njia, pesa nitafute, pesa nitafute. Bwana Nabosika, pokea upako huo wa pesa kutafuta, kazi kutafute, ajira kutafute, pokea hiyo, pokea hiyo. Baraka za kwako hizo zianze kutafuta wewe, zianze kuambatana wewe, anze kupokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Mambo ya kutafute hautaweza kuyatafuta. Leo ninatamka kwa neema ya Bwana, natamka kwa ukuu wa Bwana, natamka kwa neema ya Bwana, natamka rakabasika, randabasika, rindabasika. Ninatamka kwa neema ya Bwana, ninatamka kwa uwezo wa Bwana, ninatamka kwa neema ya Bwana, natamka kwa uwezo wa Bwana, ninatamka kwa uwezo wa Bwana. Rakabasika, randabasika. Yesu, ninatamka utele, natamka utele kwenye maisha ya kwangu, kurejea yoyote yale yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa katika Yesu. Rejea, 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 utele, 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 utele. Mungu anatengeneza furaha kwako. Mungu anatengeneza furaha kwako. Mungu anatengeneza furaha kwako. Naiona furaha hiyo. Furaha kwenye ndoa, furaha kwenye kazi, anatengeneza tena. Kuna pendo tena, kuna upya tena wa mambo ambayo Mungu yanaumbika ndani yako. Yanaumbika tena, yanaumbika tena, yanaumbika tena, yanaumbika tena. Katika Yesu Kristo, yanaumbika tena, yanaumbika tena. Ndio hayo yaliyopotea, adui aliyochukua, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo, pokea.
La Yesu Kristo. Katika jina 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 la Yesu Kristo. Kuna pendo jipya tena unalipata, unaliona katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakupa ufunuo mpya tena kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako tena. Anakupa ufunuo mpya tena. Wanaopokea, pokea ufunuo huo. Utaona cheko, tabasamu kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Mungu ananiambia hapa, anatengeneza udhihirisho wa pendo kubwa ndani yako na kwa mtu ambaye uko naye. Mungu anatengeneza nguvu kubwa ndani, nguvu kubwa tena ndani, nguvu kubwa tena ndani, nguvu kubwa tena ndani. Inajengeka hivyo, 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 inajengeka hivyo. Unapokea hiyo. Kuna vitu Mungu anavirejesha kwako dakika hiyo, dakika hiyo, baada ya dakika mbili, kuna Mungu anafanya vitu ndani, anafanya kwenye ndoa, anafanya kwenye kazi. Unaona tabasamu hilo, kicheko hicho. Anza kujifunza kuendesha gari. Kuna mtu anza kujifunza, anza kujifunza. Kuna muujiza unakuja kwako, Mungu anakufanyia, anakufanyia. Adui wanakwenda kuaibika, Mungu anakufanyia hiyo kabisa hiyo. Mungu anakupa, Mungu anakupa, Mungu anakupa. Unakwenda, utakwenda kliniki, una drive, utakwenda na bajaji. Naona hii ni muujiza